Well and good, jamani, karibuni sana katika channel yetu YouTube ya Online TV. Please don't forget kusubscribe na pia msiache kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunachozungumzia ni kwamba leo tutajua mambo mengi kuhusu mtu fulani hivi ambaye people they don't know, lakini anatakiwa kujulikana kwa sababu iko kwenye industry ambayo inafanya kazi vizuri na watu wanaupiga mwingi. Just watch and see. Okay, katika mandhari fulani imetulia, tuko mji fulani umepoa, kusini yetu imepoa, Mtwara yetu na korosho zetu. Leo tupo na mwamba fulani hivi, atatuambia anaitwa nani, anafanya kitu gani. Habari yako kaka?
Mimi nashukuru, labda za wewe.
Salama. Tunatamani kujua wewe ni nani, unafanya kitu gani?
Kwa majina ambayo wamenipa wazazi wangu bila kunishirikisha mimi, naitwa Salum Ahmad Nambende, lakini jina ambalo la kupatia patia ugali kidogo naitwa Mjomba Nambende, hilo ambalo natumia kwenye Instagram, YouTube hivyo.
Wazazi wako. Mjomba, unafanya issue gani? Tunataka kujua unafanya kitu gani?
Mimi nina issue nyingi sana za kufanya.
Yaani ambao sisi imetufanya leo tuwe connected na wewe ni kitu gani hasa?
Mimi ni mwanasanaa. Nafanya sanaa maigizo, yani serious movie, lakini pia nafanya comedy. Umeona, yani nachekesha, na kumchekesha mtu aliyokasirika ni kazi ngumu, lakini watu tunapambania, huenda itakuwa.
Okay. Una muda gani toka umeanza kufanya hiyo sanaa yako ya uigizaji na hiyo comedian? Una muda gani?
Na muda mwingi sana, na muda mrefu sana.
Tuseme almost kama miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi inafika karibu miaka 19 inakwenda kwenye 20.
Okay. Unaonaje mafanikio ya hiyo sanaa unaifanya?
Mafanikio wakati naanza ilikuwa siyaoni kwa sababu ilikuwa ninaanza na nilipuuza kwamba sanaa sio kitu kizuri, na nikataka kuacha. Lakini sasa mbele huku, kadri siku ninavyoenda mbele, basi ninaona kuna vitu vinakuja na vinaibuka, kwa hiyo vinabadilika, kwamba hapa nilipo sasa hivi, kwanza akaunti yangu inaifanya iwe kubwa, nafanya matangazo, hiyo ni pia ndio pamoja na faida mojawapo, lakini pia jamii naishi nayo vizuri na inanifurahia na wananifahamu mimi ni nani.
Inabadilika. Okay. Sasa mjomba, turudi katika sanaa ya uchekeshaji. Upo upande wa kusini. Unaionaje sanaa ya uchekeshaji kwa upande wa kusini?
Ngumu.
Ugumu wake uko wapi? Kwa sababu nyinyi ndio wana sanaa, ugumu uko wapi?
Ugumu ulipo kwanza wenyewe kwa wenyewe ni vigumu kusapotiana. Huo ni ugumu wa kwanza.
Ndio.
Yaani sio ninafiki, ni tu kweli. Na ndio mimi nipewa jina la Simba naweka kwa sababu ukifuata mtu tufanye kitu, watu wengi sana wanachukulia kama yani wanaingia chingangala. Sio nikisema chingangala sio utanielewa.
Chingangala. Ndio nini hiko?
Yaani chingangala yani unachukulia kitu juu juu.
Guys, jamani mjomba ni mtu wa kusini, kwa hiyo akiwa anatuacha tutakuwa tunamuuliza.
Yaani chingangala maana yake ni kitu kuingilia kwa uharaka bila kukitambua.
Ndio.
Hiyo ni chingangala. Kwa baadaye anakuta mtu ameshindwa. Sasa sisi kwa mfano mimi nibaki naendelea kufanya kwa sababu najua ninachofanya kitu gani.
Vipi, mmeshawahi kujaribu kuongea na wadau ambao wanapenda comedy, labda mkaandaa labda concept, labda tunaona kama wenzetu labda wamejiorganize, labda watu wachekeshaji wa sehemu fulani, labda Cheka Tu au nani nani wamejiorganize, wametengeneza kundi lao, wameandaa tamasha. Vipi nyinyi kwa upande wa kusini hicho kitu?
Kwa upande wa kusini tunajaribu kupambana na kuna watu mbalimbali wanakuja ili kushiriki na sisi, lakini sisi Mtwara Kusini sasa tumelogwa na aliyeturoga na haku.
Ndio.
Na niseme hivyo kwa sababu gani? Wanakuja watu lakini hatufiki malengo. Wanakuja
Sasa mjomba, hapo hapo kwenye kuto kufika, haujajaribu kwamba kusema sawa kusini huko mezubazuba, labda uchukue vijana huko kutoka Dar es Salaam, labda wanakuja ku add waongeze kitu, au kutoka sehemu fulani labda Songea au nini waongeze value.
Hilo naliwaza.
Maana hiyo ni homework yako, kwa sababu kama wewe ni ambaye ni upo kwenye hiyo industry, umesema uko muda mrefu.
Naliwaza, lakini na pia nataka bajeti. Nikisema bajeti maana yake hapo wewe unaelewa.
Ndio.
Bila bajeti vitu hivyo wala huwezi kufanikisha, na wala hao unaowazungumza wewe hawawezi kuja.
Okay, mjomba, hapo tunataka utuambie kazi gani ambayo ulifanya? Yaani kuna sehemu ulienda watu wakataka kucheka, wewe mwenyewe ukatoka ukasema pale palikuwa pagumu lakini wamecheka. Ni kazi ipi ambayo ulikutana nayo?
Kiukweli sijafanya stage player. Umeelewa? Ile bado sijaifanya.
Au ukafika tu sehemu ya watu ukakuta jopo la watu ukawachekesha watu wakawa jomba leo.
Hiyo wanacheka sababu waga ninachekesha kwa kupitia njia maswali na wengine wanafurahi. Hiyo ipo.
Ushakutana na ugumu katika hiyo kazi yako?
Ugumu mkubwa sana.
Lini ilikuwaje na ilikuwaje?
Unaweza kufanya sehemu kachekesha kwamba nesi ile toka tu hapa tumeshangaika tu hata 100.
Kwa hiyo cha msingi wewe nyoosha tu barabara hiyo hapo. Alafu unashika kisogo unacheka. Huyo jamaa bana tayari akishacheka. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinajitokeza kwangu.
Mimi nataka nijue reaction yako unavyo mtu yani vile umefanya kitu. Mimi binafsi nikifanya kitu afu mtu hajani appreciate huwa naumia. Wewe kwa upande wako labda umehisi umechekesha alafu watu hawajacheka.
Naumia. Naenda najiuliza kwa nini tatizo nini? Lakini ngoja.
Nani unakuwa unamnote mtu wa kwanza unamwambia ni kwamba da leo?
Mke wangu.
Ni rafiki yako sana.
Mimi mke wangu ni rafiki yangu sana. Na baadaye leo nilichokuta sokoni kwa sababu kutaraja hata siku moja. Nibidi kuchekesha lakini watu hawajacheka. Naona kama nimeumbuka hivi. Lakini ngoja ipo siku yeye anipa moyo. Pambana tu, ipo siku atacheka. Umeelewa? Sababu mimi mwenyewe najitambua na ninachokifanya, basi ninasikata tamaa waga.
Guys, mimi sio kwamba nataka kucheka, mjomba anachekesha kweli. Kwa hiyo mnisamee. Kuna vitu naongea na nikuta mimi nacheka. Sawa mjomba, tunarudi kwenye sanaa yako ya uigizaji. Umeshafanya labda movie au umefanya nini tujue labda hapo nyuma.
Shaifanya movie huko nyuma nyingi tu za kushirikishwa na zangu mwenyewe pia.
Inaitwaje moja wapo ambayo yako mwenyewe ambayo ilikuwa hot na ilienda?
Ya kwangu ya mwenyewe ikiitwa Sauna, lakini pia kuna moja ikiitwa Tatizo Mjomba, na nyingine nimefanya juzi hapa sio zamani sana na vijana wangu maana na academy ya watoto inaitwa Hatari.
Ndio. Sawa, inaitwaje? Hata
Ilipata bahati ikaenda mpaka sinema zetu kule, ila kwa sababu mkono mfupi haikuweza kusonga mbele, lakini ilitangazwa.
Aulambi. Azam wanakusikia na sinema zetu wanakusikia. Itaruka usijali.
Kwa hiyo zikachaguliwa zingine zile za mwisho wa mji.
Au labda mjomba kuto kufika labda ilikuwa ubora. Maana wale wanaangalia pia ubora.
Hapana, kama sio bora wala hatua ya kwanza ufiki. Lakini ukiona mtu anakwea juu akatangaza Mtwara tumechukua filamu kwa Mjomba Nambende inaitwa Hatari, ina maana hii ni bora.
Okay.
Kule kwa jikoni kule kitu, wali sio nzuri huu. Wanautupia chini, lakini wale wali ni mzuri.
Wanaweka chini.
Ila kwa sehemu kimoja kiungo kilikosekana, kiungo kidogo sana cha mkono kwa mrefu.
Basi siku moja mjomba kuna siku moja kitalika.
Mimi naamini hivyo.
Kitalika. Inakuwa kwenye maisha subra.
Mimi naamini hivyo sana.
Kwa hiyo katika hizo huwa unaandika mwenyewe hizo script za movie au kuna mtu ambaye anakuandikia?
Anaandika mke wangu.
Mke wako ni mwandishi?
Mimi natunga kichwani wangu, yeye ndo kumpakulia. Alafu yeye ndo anaandaa mazingira.
Kwa hiyo kwa mjomba kumejaa yani, shangazi naye iko hivyo.
Mimi na wawili.
Wanawake wawili.
Kuja gani uzungumza wewe, mimi sijakuelewa. Ukizungumza kuja kwa familia wako wawili.
Anachozungumzia mjomba kujaa kwa sababu kama mjomba una interest kubwa hivyo una hatari hiyo, si ndio? Alafu ukaniambia kwamba shangazi naye anaandika.
Ndio.
Kwa hiyo maana nikasema kwa mjomba kumejaa, ina maana kuna vipaji.
Kuna vipaji sababu hata mke wangu, maana huyu mke wangu wa pili,
Kwa hiyo mjomba basi ndio kule kumenirudisha. Kwa hiyo mjomba una wawili.
mimi na wawili, kwa hiyo mke wangu wa pili ndo amefanya kazi ya sanaa tangia kwa Dar es Salaam huko.
Ndio.
Nikaja nikamwona mimi Mtwara hapa nikamuoa. Kwa hiyo anaelewa. Kwa hiyo nikimpakulia vile kichwani, yeye anakuwa simple kabisa kutembea navyo.
Anajua
Nikiingia location nafanya mambo.
Vipi, mimi nataka nijue ugumu ambao mtu ukiandikiwa script. Yaani labda wewe ndio umeandaa idea, si ndio? Labda wewe ndio umetanga jina la movie labda Mjomba. Yule mwandishi akaandika. Vipi ikitokea kwamba unaenda kupresent afu wale watu unaotaka waigize hawawi vile? Ni kitu gani ambacho unakuwa unafanya cha haraka?
Cha haraka kwanza naisimamisha kazi yangu. Kwa sababu kama watu waliochukua hawaendani unavyotaka wewe, usiingie gharama.
Lakini sinakuwa tayari mtu ushamfikiria kwamba bwana hii kazi labda inafaa madam fulani, labda akifiti pale, alafu akija kuonyesha kile unachokitaka.
Tatizo hao nakuwa wanaharibu mapema au la, ndio basi makana ufunge mikataba. Kwamba kitu changu nakiona hiki kabla tujaenda location, nataka iwe hivi na hivi, kikishuka hapa tunalipana.
Ndio.
Sababu naita production kama ilivyo hivi.
Sawa.
Naita watu wanakuja hapa, naita tofauti tofauti, nalipa bodaboda na nini. Kama hauendi unataka mimi, sema tusubiri tuache kwanza.
Okay, sasa mjomba, sasa hivi ukiangalia labda kwenye tamthilia nyingi au tukiangalia hizo mchakatoni wa sanaa kwa ujumla, kuna kitu ambacho sasa hivi kinaendelea, labda leo umemchukua Megi, mimi umeniweka katika script.
Sawa sawa.
Imefika katikati script haijaisha, nikapotea, ukamleta mtu wa kufanana na mimi kwenye script. Hamuoni kama inakuwa una kazi inakuwa ule uhusika mkuu unakuwa unapotea?
Ndio
Vipi wewe imeshakukuta hiyo kitu? Katikati ya script umefika mtu umeshaigiza naye kila kitu umefanya vizuri.
ibishe hiyo.
Mpo katikati ya script labda mnataka kushoot kipande kingine, mtu anakuambia bwana mimi sifanyi. Au hivyo na mna mkataba lakini ndo amekataa. Hauwezi kumlazimisha. Hiyo imekaje? Ushakutana nayo hiyo changamoto?
Shakutanaje changamoto?
Ilikuwaje?
Na ndio maana nasema kwamba kwanza ukishokataa na tuna mikataba unalipa. Tunalipana ndio.
Ndio.
Umeshakubali na mikataba umesema kwamba mimi nitafanya hivi kwa umakini, ikipungua hapa basi mimi nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo unanilipa.
Na movie sasa ndio nataka iende, wewe unafanyaje sasa ndio ushakutana nayo imekukuta ulifanyaje?
Kikubwa watu wa Mtwara watu tunabebana. Atakulipa gharama ya muda ule, lakini utachikicha poa utasamehewa. Sasa utafanyaje? Lakini ameshakurudisha nyuma tofauti wewe ulivyokuwa umekadiria.
Hizo zipo. So hiyo tu mpaka location, unapewa location hapo ndo mwenyewe anakuja, bali nimegaili hapo, tokeni hapo.
Hiyo imekukuta anko?
Tayari mimi kwenye chenga ya mwili, nyumba ya mtu, hiyo movie yangu itachenga ya mwili.
Ilikuwaje? Changamoto hiyo ilikuwa ni ya kwako.
Hiyo tulikuwa tumeshirikiana na mtu mmoja.
Umeshirikishwa eh?
Yaani tulishirikiana, tulikuwa kama pacha. Tukapata location. Tumefanya siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu anakuja bwana, mimi bwana nimegairi bwana. Na mambo yangu kidogo hapa nataka niyaendeshe hapa. Unaona bwana? Kwa hiyo
Au mjomba mlikuwa mnasumbua labda vile labda au
hamna hoja, vingine vitaki kusema. Yaani vingine vitaki kusema kwa sababu mwenye location alikuwa na tamaa ya baadhi ya cast moja hivi. Sasa ndio sasa hataki kusema hiyo vitu.
kwa
Kwa hivyo alipompiga piga pembeni pembeni hivi panda kwa naeleweka, ngoja niwafukuze.
mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Bwana hapa tokeni bwana.
Okay. Mjomba, nje ya sanaa ya uigizaji unafanya shughuli gani nyingine?
Mimi nalima.
Unalima kilimo gani?
Mimi sio kilimo sababu mimi na nunu.
Na nondo nini?
Nikisema na nunu maana yake mimi nina watoto. Yaani mimi ni mtu ambaye nina watoto. Kwa hiyo kama mtu mwenye watoto uchagui kilimo.
Ndio.
Wewe ukilima shamba lako maboga tia umo umo, miogo weka, ngangalambwe, vinyangarika, visudu gani, wewe weka tu.
Kila kitu, korosho nini? Vyote unafanya.
Ulende wewe tia tu kwa sababu ukinani watoto watakula maboga, watakula mahindi, ufuta tutakuuza huko.
Kwa kweli.
Kwa hiyo nikiwa nje ya kazi na kufanya kazi hiyo.
Ndio unafanya hiyo nje ya ukulima, una issue nyingine unaofanya?
Sina issue nyingine zaidi ya wanahewa tu.
Wanahewa ndo?
Ni wanahewa bwana, je, mbele njoo huku. Bado tufanye hiki tufanye hiki, pana 2000 hapa. Hayo ndio maisha ambayo yako nje ya kazi ya sanaa.
Okay. Sasa mjomba, tunataka tujue kitu kimoja kwa upande huko wa kusini, hali ilivyo ya tunazungumzia katika hiyo sanaa ya uigizaji hiyo.
Ndio.
Maana kwenye comedy umeshaniambia kwamba mnajaribu kuorganize lakini bado muunganiko. Kwenye sanaa ya uigizaji wa filamu hizo ukoje? Mwamko wao.
Mpaka huku nako wewe kugumu.
Bado kugumu?
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna tulitengeneza umoja sisi hapa kwa wasanii.
Unaitwaje? Umoja wenu?
Umoja wa wasanii Mtwara.
Au umoja wa wasanii Mtwara?
Umoja wa wasanii Mtwara.
Mtwara.
Lakini umoja ule umekufa.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua unapoanza watu wanakimbilia sana.
Ndio.
Ila wakija wakasema tunachokiendea hatujakikuta, ndio unakufa. Pale kicho kinachobakia mbele ni kuvunjana moyo tu. Hatuwezi kufanya hivi. Achana na mawazo ya mtu hayazingatiwi.
Ndio.
Na katika wengi mengi yanatekelezeka na mengi yanaharibika.
Kwa kweli.
Katika wengi. Na ndio maana sasa tumeamua kwa mmoja mmoja, kama niko mwenyewe peke yangu. Ndio maana nikaja jambo langu napeleka mke wangu, bwana angalia hiko, andika hiki, nikitaka kufanya nafuata watu, bwana njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza, bwana jambo langu sasa tukafanye.
Liko vizuri.
Sina hela ya kukulipa.
Ndio.
Ila kama itasonga mbele tutakuja tena tutakaa chini. Sabuni itapatikana na ndo tafaulu.
Lakini mjomba, katika hao vijana ambao unaandaa umeniambia una kikundi chako kinaitwa Hatari. Si ndio?
Mjomba Nambende Entertainment ambayo ilifanya filamu ya Tata.
Umeandaa Mjomba Entertainment au vijana. Wakati unawaandaa unawaambia kwamba wataface changamoto ambazo wewe umekutana nazo kwa sababu wewe ni mkongwe katika hii tasnia na unabeba kofia mbili. Sawa. Je, unawaambia kwamba kuna moja mbili tatu ili vijana wajue kwamba wanapoingia kwenye sanaa ya uigizaji kuna changamoto moja mbili tatu. Vipi unaandaa vijana wako kujua kwamba kuna changamoto kama hizo zinatokea?
Tena sana. Kabla ya yote waga nawaambia kwamba sanaa ina 1 2 3. Yaani usitegemee kuingia kwenye sanaa ukataka kutoboa kwa haraka.
Ndio.
Fanya kwa manufaa ya baadaye. Hata kama nikiwa na wakubwa nawaambia, ila tulio wengi tunafeli kwa sababu mtu anaingia kwenye sanaa kwa haraka. Na ndio maana nikajaribu kuchukua wadogo ili niwatengeneze wajue kuanzia miaka 15, miaka 4, miaka 5 na kuendelea.
Wewe vijana wa umri gani? Ndio. Well and good, kwa sababu umegusa sehemu ambayo napenda sana kuiongelea kwenye changamoto ya malezi. Yaani nataka kuongea vipi malezi unayaonaje? Yaani watu wanasemaga kwamba labda watoto wa sehemu fulani malezi yao yako hivi, watoto wewe unaonaje malezi yakoje katika tasnia hiyo na katika jamii kwa ujumla?
Jamii imegawanyika mafungu mawili. Kuna fungu moja linakubali, linasema safi.
Ndio.
Fungu lingine linasema wao watoto wanaenda kupotoka. Umeelewa? Hawatasikia, hawatasoma, lakini sio kweli. Mimi watoto wangu wote nilio nao nipata simu nyingi kutoka kwa wazazi wao. Kwa sababu bwana Mbende usiache. Kuna wengine hata kuosha vyombo nyumbani kwa waoshi vyombo. Lakini wakija hapa mimi nawasuka.
Hawaoshi.
Ukitaka uwe msanii wangu, fanya kazi nyumbani. Osha, fagia, fanya kila kitu.
Ndio.
Utakuwa msanii bora. Lakini pia hata kwenye masomo kama ufanye vizuri, mimi nakuacha sababu sababu ndo mimi.
Ndio. Maana hapo watoto huwa wanakimbia akishaona kwamba mimi najua kuigiza au nimesifiwa na mjomba najua kitu fulani, anapotea.
Ehe. Unaona hapo eh? Ewa we, ni kwa sababu kama ufanye vitu hivyo kwangu hapa tunavunja mikataba.
Kwa hiyo mjomba, katika hiyo Hatari tunakuta watoto hapo, mtoto wa kwanza, watoto wanashika nafasi ya pili, nini, wako vizuri kabisa.
Wapo vizuri. Na ilikuwa ndo kazi yao ya kwanza Na ni kwa mara ya kwanza tangu nifanya mazoezi, hiyo ndio kazi ya kwanza, na ikasogea kule juu na ikaenda.
Na ikaenda. Unazungumziaje, unaambia nini wasanii wenzako wa kusini na wasanii wote kwa ujumla? Ni nini unachotaka kuambia?
Mimi nachoambia kwamba hata kama Nambende kiposti clip hata kulike mtu ala, lakini bwana hata kulike ni kwa shida. Yaani ukiona kwamba hii ya Nambende ndio kuigusa tu alama ya kopa do. Yaani kuna kwa na kazi. Kwa hiyo nachoambia mimi tusapotiane, tusapotiane.
Kwa hiyo mjomba, wewe unataka tu wa like, wa subscribe. Kama mtu anavyo subscribe online yetu TV na yeye hivyo hivyo.
Wafanye hivyo hivyo sababu hii online hii TV ukifanya hivyo ina maana hii sitakuwa. Ina maana ikikua sasa na kusini tushagomboka.
Na hii iko kusini.
Ile iko kusini. Kwa hiyo ukilike tukisema kuilike hii ikikua vitu vingine sasa utoke hapo Dar es Salaam maana njoo huku.
Tusaidiane.
Tunakuja pale Sauti ofisini kwetu, tunachukua vifaa tunaingia location.
Piga kazi na ingia.
Tena wala hata gharama kubwa bwana huyu vitu yake simple kabisa, ana kila kitu.
Kwa hiyo mjomba wewe, mjomba unaambia tu wewe una subscribe. Huna jingine la kuambia? Labda mshikamane, mkutane, mkae, chama chenu kirudi ikiwe na nyama nyama, mkae msoti matatizo, mambo yaende.
Kushikamana tunashikamana, lakini kwa kina kwa miba tu, kina nyama kina kwa miba tu. Sasa tutafanyaje? Tushikamane kwa njia nyingine tu, kulike ile kwa sababu kusubscribe sijui mimi sijui neno Kiingereza.
Jamani, kwa hiyo mjomba
Maneno sita kina na kazi.
haya tumetoka huko kwenye nani sasa mjomba, turudi nini kifanyike? Leba leo serikali inakusikia, imepata nafasi ya kusikia hii interview. Nini kifanyike ili sanaa ya Mtwara ikue, ichipue, kusini kwa ujumla, tu vibe tuonekane? Nini kifanyike?
Watutafute tulikuwa tayari. Umeelewa eh? Yaani tuseme 200.
Lakini mjomba, mbona nasikia umeshikwa mkono kwenye mwenge?
Kwenye mwenge bahati mbaya nisitupie lawama serikali.
Umeshikwa mkono.
Ni mimi tu sikuwa tayari kutokea. Lakini washaunishika mkono kwenye sensa. Mimi nashukuru viongozi wa Mtwara. Kwa kweli viongozi wa Mtwara kwa MJOMBA NAMBENDE, kwa mimi nikisema hii itakuwa ni dhambi, ni kama sikuotendea haki katika mazungumzo.
Kwa hiyo wanatusupport. Ndio. Ndio.
Wameshika mkono kwenye sensa na mpaka nikasaini kabisa katika daftari la hamasa mkoa wa Mtwara kiserikali. Mimi nimo. Ila kwenye mwenge sababu nilikuwa shambani tunapambana maisha tumboni.
Ah, ulikuwa huko mjomba unalima mboga.
Unaona, lakini kama ningeenda pale nisingekosa kuwepo katika ule mwenge. Kwa hiyo ni wasifu serikali wanachokifanya.
Kwa hiyo changamoto ipo na sisi wenyewe wasanii ambao bado mko nyuma.
Maisha. Kwanza kija kwenye management hatuna management. Umeelewa? Yaani management hatuna. Wasanii dogo dogo sisi tunafeli kwa sababu ya management. Sababu hapa leo Nambende na kula lini hujui. Mpaka nikapae pae kama kuku kujitegemea yule wala nini huko kwa kienyeji nirudi kule. Sasa ni kama kuwa kizungu, maana ukiishi hivyo itakuwa ni shida sana. Lakini yawe mchanganyiko ya kupaa na kupaliwa.
Jamani, mjomba, jambo la mwisho la kumalizia, tumalizie.
Vitu kama
Una nini cha kusema ambacho ulitamani kusema umeshindwa kusema kwamba mimi sikukuuliza, lakini ulikuwa unatamani sana ukiongelee ambacho kipo ndani ya moyo wako?
Wewe wangu. Vijana zangu ambayo wameoa mke mmoja afu na hajaoa kabisa.
Nataka kusema. Ndio.
Asema ndio kwa kabisa huyu. Akiposa mwanamke akamwambia ni wewe nikatoe nuksi, usimuoe. Sio umeelewa vizuri eh? Sababu kwa ndoa nuksi unajua zipo ndoa hizo, kwa ndoa nuksi zipo.
Za kuondoa nuksi.
Kwa hiyo kisema baadaye kaka Nambende ni wewe nikatoe nuksi walau mwezi mmoja tu. Na wewe ukamuoa, hata kwa wewe utakuwa wewe sababu utakuwa msharibu. Usimuoe sababu utakuja kumuoa ukimwacha nuksi zote zina kwako wewe.
Kumbe.
Nuksi zile ukishamwacha zinahamia kwako. Kwa hiyo usimuoe, muoe mwanamke aliyeko tayari kuolewa na sio kuondoa nuksi. Hilo ndio la ndio maana ambaye hajaoa kabisa.
Mashallah. Na ambao wameoa hapo kwenye ndoa unashauri nini?
Ambaye ameoa kwenye ndoa na mke mmoja atakuwa kuongeza mke wa pili. Akikwambia wa kwanza bwana mimi niongeze mke kwamba mimi niache nitoke, mwache aende. Huyo ameshiba, mlete sasa aliyekuwa na njaa.
Kumbe.
Sababu wanakuta kibiriti.
Sasa mjomba, si una wawili, kwa hiyo tufanyeje? Kwa hiyo wawili.
Hata mmoja aliniambia mimi niache yupo. Bali wa kwanza aliniambia mimi niongeze wa pili. Niwe na mwenzangu.
Kwa hiyo na huyo wa pili naye akitaka kuja watatu ana ruksa.
Luksa anayo. Akitama kunya kunya huyo ndio ambaye nenda atakuja yule atakuwa wawili.
Jamani, nafasi ipo. Thank you guys, tunashukuru. Usisahau kusubscribe channel yetu Online TV. Tupo hapa na tutaendelea kuwepo hapa, tutaendelea kuongea mengi na tutaendelea kujua mambo mengi. Asante sana. Thank.